Wagwan, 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 wagwan. Wagwan guys, manze sasa ndio nimeamuka manze. Bezi yangu pa nimedozi leo ni pale. Unacheki waseia. Bezi yangu pa nimedozi, unaona pale. Mimi najua kisniper. Unaona pale chini ya hizi mawe hapo ndipo nilikuwa nimejikomba. Eh? Hapo ndipo nilikuwa nimejikomba. No sasa. Imebidi nikam ni address hapa issue moja tu. Mama Twins amesema hapo kwa video ingine ati nini? Ati nilipeana nguo za watoi. Nguo za watoi wako, watoi mimi sikuwa na beef na watoi. Watoi sina beef nao. Na nguo za watoi wangu sina beef nao. Watoi nguo zao niliziekesha mahali. Juu sijamaliza na watoi wangu. Nguo zao za shule zenye walikuwa nasoma nazo nimezieka mahali. Nimeziekesha mahali. Mi sina beef na Prezzo na Steve. Beef yangu ni mimi na Mama Twins. Watoi wangu siwezi waingiza, nguo za watoto wangu siwezi peana, nguo za watoi wangu nilizipeana mahali penye najua. Nikipata kanyumba kengine juu sasa nimelala nje, nitaziendea. Na kitu kingine Mama Twins nikuambie, mimi nikipata kazi juu sasa sina kazi. Mimi nikipata kazi watoi wangu wazisomee ushago. Ati wewe unakuja kuhaso Nairobi, unaacha watoto ushago kwa mamako. Mamako si alipata hao watoi. Unacheki? Mimi afadhali wakuja wakae hapo kwa kasingo kenye nitaishi. Kasingo kenye nitaishi na kaa nao. Kama unajitambua unaweza kaa nao. Wacha kuacha watoto ushago. Ati mtoto alikuwa anasomea Nairobi unampeleka ushago. Mimi nitapiga mjei, nitapiga mjengo na niwasomeshe Nairobi. Watoto wangu wasomee ushago. Wasomee ushago. Ni vile sina kazi saa hii na sina do. Watu wangu watasomea ushago. Hiyo ni kitu nimesema watasomea. Hata sisi tunajua sheria. Kuna sheria Mama Twins. Wacha kuinda hapo ukitishia Gathimiti ati unamtishia nini nini. Kuna sheria. Wachani niwaambie guys, there is law. Na law inasema hivi. Mi pia nitaenda kwa FIDA. Watoto wangu sina grudge nao. Mi sina grudge na watoi. Watoi nitakuwa napiga mjei, naenda nauza makopa, nauza mascrap, nauza makato, napata za msombero, unawalea, unacheki. But kila Saturday pia Gathimiti anafaa kuona watoto wake every Saturday na Sunday anafaa kuona watoi. Mi sina beef na Prezzo na Steve ati ndio usemage baba yenu aligongaga na lori. Unajua ndivyo wanawake wamezoea. Ati wamama wanakuwa na ile tabia ya ukikosana na mzae wako unaenda unaficha watoto Gishagi, wakikuuliza baba alikuwa wapi, aligongana na lori. Sasa hizo wewe umeenda Nairobi kuhaso, unawacha ushago wakiteswa na wazazi juu mzazi wako real hawezi pea watoto love kaa yenye mimi naweza wapea. Hiyo si siri. So kitu nakuambia hivi, watoi wangu hawatasomea ushago. Na kama hata ni kwa kotini tutaenda, wacha iende ikuwe kubwa ba kotini, tutaelekea kotini na niseme hivi, watoi sina beef nao, vitu zao zote za masomo. Kwanza ulitoa watoto shule, sasa unaenda pale kuambia watu wa kuchangia tu watoto waingie shule. Waingie shule na ulitoa watoto shule na hakuna kitu huko kwa imelipwa huko kwa hiyo shule. School fees yote nilikuwa nimechukua loan na nikalipia watoto school fees. Watoi wangu wako kwa hakuna mwenye school fees. Mkienda Kogi Primary School utapata watu walikuwa wamelipia kila kitu. Alafu unaenda hapo kusympathize watu wa kulipia. Wacha nikuambie tena kitu ya kwanza. For leo utatumia pesa, kesho utatumia pesa, kesho kutwa utatumia pesa. Itafika mahali hao watu watachoka. Na wakichoka ndio utakumbuka Gathimiti. Wakati utachoka ndio utakumbuka Gathimiti. Mimi ndio nakwambia. Sasa utachochoa, chochoa, utachochoa, utachochoa. But mimi Kenya nasema, mimi sina beef na watoi wangu. Steve na Prezzo nawapenda sana. Na siku yenye tunaenda kwa koti, wacha nikuambie. Siku yenye tutaenda kwa koti mimi na wewe pale, Kenya tutaandikania ni hivi. One thing, either kila mtu achukue mtoto mmoja, mimi nikae na Prezzo ama Steve, uchague mwenye utakaa na yeye na mimi nichague mwenye nitakaa naye. Kaa si hivyo. Juu kama sio hivyo, watoi hawatakaa ushago. Aturudi Nairobi wachie watoto wangu wazazi wako huko Gishagi. Hiyo ni kitu nimekataa. Watoi wako hawatakaa na wazazi wako Gishagi. Sio wazazi wenyu waliwalea siku zenyu. Mimi sina bifu na watoi wangu na mnasema ati Gathimiti ati ameachilia watoto, nipewe hao watoto muone. Hata kama nafanya mjei, sasa hata nikienda mjei. Wacha nipige mjei siku mbili tatu, siku mbili tatu nipate kasingo. Nipige mjei, ninatafuta tu job tu ya kujiamkilia. Ni vile wao walinichomea saa hii kila kitu sina job. YouTube yangu imedemonetized. Pali nilikuwa ninapiga kaka advert nilitolewa. Maisha yangu imekuwa zero, but mimi ninajua I believe in myself.
But wacha nikwambie Mama Twins, watoi hawatasomea ushago. Kwenye tufikirie ati utapeleka watoi ushago wasomee ushago, wewe urudi Nairobi, hiyo ni big X. Hiyo ni big X nimekuambia. Kitu ninakwambia ni hivi. Watoi uliwatoa shule wakiwa wamelipiwa kila kitu, na sikuwa na beef na hao watoi. Sikuwa na beef na hao watoto. Sikuwa na beef na Blesso na Steve. Kila kitu, hata walikuwa wamelipiwa school tour. Kuna school tour ilikuwa sijui iende wapi. Nilichukua loan ndio watoi wakae maisha poa. Wewe unaenda hapo kuniandika ati nini, ati nimeachilia watoi. Sasa tukiweza enda kwa hiyo school shule ya kina Steve utaona kila kitu imelipwa. Sasa unataka kusympathize ati watoto wasomee ushago. Watoi wangu wasomee ushago nikiwa uhai. Afadhali wakuje muje huku Kanairo, ninafanya mjengo. Sitasomeshea watoto na watu nikiwa mimi ni baba, I'm not a deadbeat father. Mimi ndio wewe nakwambia Mama Twins. Sikudanganyi. Vitu za nyumba zote nilichoto, hata mkipigania hapo simu na caretaker, nilichoto vitu. Hao watu wenye walikuwa na hiyo lori ni wenye walinichota. Sasa mimi niko hapa, mimi niko huku sasa nina hustle. Sasa niko round zangu nataka kuingia kwanza nirokota rokota scrap. But penye nitapata ka job kengine juu nimecheki kuna mali nitapata job. Watoi wangu tu mimi tunaenda kesi kwa kotini, si siri, tutaenda pale kwa kotini. Hata hiyo FIDA iingilie, kani FIDA inaingilia. Mimi nitasupport watoi wangu but na pia nataka kukua na waona pia mimi. Na kitu kingine nakwambia ni hivi, wakati tutaenda kokotini ama kwa FIDA, watoi nitasema hawatakuwa wanatokea kwa channel yoyote. Mimi na wewe, wewe piga kwa yako peke yako, mimi peke yangu. Watoi hakuna kwa channel watakuwa wanatokea. Na kama sio hivyo, kila mtu alee mtoi wake wake. Hakuna wa tumbo na mgongo. Pia mimi ni mzazi, unacheki Mama Twins. So Kenya nakwambia is this. Wacha kushinda hapo ukisympathize utumie pesa ati za shule za shule za shule. Hakuna hata mkimtumia utatumia pesa za shule milele nao watu. Watakutumia milele. Pesa za nyumba watakutumia milele. Itafika mahali hao watu watachoka. Watakaa sasa hivi waseme, "Eh, wewe tumekutumia excess." But Steve na Blesso nikuambie, hawatasomea ushago nikio hii Nairobi. Hawatasomea ushago. As far as niko uhai, hawatasomea ushago. Mimi message yangu ni hii, Mama Twins kwako, na usikie na usikie na usikie. Hautakuja kuwork kazi Nairobi, wacha watu watoto ushago. Kuja kama unakuja kufanya kazi Nairobi, sasa uko na watu wengi wanakushikilia. Usiache watoto ushago, watoto wakuje baka Nairobi. Watoto wakuje wasomee. Si watu uachilie mtoto huko Gishagi anakulio na ndutu huko. Ati wewe umekuja kukula raha Kanairo, sasa tumeacha watoto hata ujue wanafanya nini. Dipart wakikushinda ukisikia utaacha watoto ushago. Mimi nipe sitapeana watoto wangu ati Gishagi kwetu. Mimi ndio niliwazaa. Ulisema siwezi take care ya watoto, nipatie hao watoto uone vile nitaweka maisha ingine. Nitang'eng'ana, ning'eng'ane, ning'eng'ane na tuishi maisha poa. Na sasa wewe unaanza kusema ati like unataka kurudi Kanairo, watoto waachie wazazi ushago, ati uwapeleke shule ya ushago. Shule ya ushago na hao watu nilikuwa nimewalipia, nilikuwa nimechukua loan nikalipa mpaka next term. Wewe unaenda hapa kusympathize utumie pesa za nini za shule. Au utatumia pesa milele. Na mimi nakwambia hivyo. Na kama unafikiria unachomea Gathimiti ati sasa hii unacheki brand yangu sasa hii iko mbaya kabisa, sina kazi. Unacheki base yenye niko sasa hii ndio base yenye niko manze. Mimi Kenya nakwambia ni hivi. Kila kitu inakuwaga na mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. But this is my message to you. Ulitaka my downfall. Mimi nimesha fall tayari. Mimi tayari nimesha fall. Na hata si regret, si regret. Si regret na si regret. Channel yangu ileti kitu, wewe kwako ni kuzuri. Sasa Kenya nimekuambia ni hivi. Kama mzazi mzuri, usiache watoto ushago. Hii ni advice nakupea. Usiache watoto ushago. Kama unarudi Nairobi, rudi Nairobi na watoto wote. Wacha kuweka ushago. Na kitu kingine nikuambie, nimesikia ukisema watu niko na ID yako. Niulize swali moja watu. Huyo mtu akienda aliendaga kama si yuko. Huyo ni mtu alikuwa amejipangaga, alienda na kile kibriefcase kikubwa. Unaona zile mabriefcase makubwa? Akachukua vitu mzuri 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 mzuri, vitu mzuri mzuri. Akachukua mpaka my laptop. Alichukua vitu zote mzuri mzuri. Kamera sijui alipeleka wapi, alichukua kamera, akachukua laptop. Hizo zote hata sitaki kujua kwenye ulipeleka.
Nguo za watoto zile mzuri ndizo ulipack. Wacha niambie watu ukweli, nguo zile za watoto zenye ulienda nazo ni zile nguo za maana maana. Uweze enda ushago ati na nguo za kuraruka na ulikuwa umejipanga. Alafu tena una sympathize ati niko na ID. Mtu alikuwa amejipanga kutoka na hicho kibaki yote. ID unaweza sahau aje wewe? Wacha kupima watu akili wewe Mama Twins. Wacha kupima watu akili. Mi wacha nikuambie vile ulibeba hizo nguo zote mzuri mzuri, ukabeba kila details. Mimi uliniachia ma details za vitu za watoto za shule hapo na manguo za shule za watoi na nini manguo zenye walikuwa wanachezea. But hizo za watoi mi Steve na Blesso nime maintain vitu zao. Wase nime maintain vitu za Blesso na Steve cause napenda wao watoi. Hao watoi wana makosa. Makosa ni mama yao. So mi kenye nasema hivi, mi niko ready kuenda kotini Mama Twins. Siogopi kotini na siogopi sheria. Tutaenda pale kwa sheria. Na mimi niko ready kusupport Blesso and Steve in any way, but na mimi every Saturday and Sunday ama weekends nafaa kuona watoi wangu. Mi sitaki kukuambia, sitaki kudanganyage watoto ati baba yenu aligonga na kilori akakufa. Mi niko uhai, usidanganye watoi. Mi niko uhai na nita either ni 20 bob niko nao nitakuwa na support hao watoi. Afadhali hata hao watoi waende boarding school. Afadhali ning'ang'ane juu chini Blesso na Steve waende boarding school kuliko wapelekwe ati ushago. Mimi ninajuaga vile nishaileo na mzazi si wangu. Nishaileo. Ati unapeleka leo na mzazi mwingine. Huyo mzazi azikuteke kama mzazi wako original. Ati wewe urudi Nairobi watoto wabaki hapo kwa wazazi wako wakiliona watakula shida juu mzazi wako ako na vitu anafikiria kwa akili. Wewe unamletea mzigo wako hapo nyumbani ya nini? Ni heri ning'ang'ane, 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 ning'ang'ane hao watoto waende boarding. Ili nilale nje. Nafanya mjei ino ninajua Steve na Blesso wanasomea boarding. Wanasomea boarding after wamefunga shule pengine wanakuja kwako sasa. Na wakiwa boarding nitakuwa na uwezo wa kuendaga na nikienda hata na maziwa na kamkate nawaambia, "Hey, mko aje vijana? Baba amekuja, watu wangu wajue mimi ni real dad." Mimi nimekwambia hivyo. So message yangu ni hii, Mama Twins. Usishinde ukidanganya hapo watu sympathy ati nini nini nini. Shule nilikuwa nimelipa 3 months. Watoto hawakuwa na deni. Hakuna deni yao watu walikuwa nao. So uache kushinda hapo ukiambia watu wakuchangia tu watoto waingie shule. Na tena nikuambia hata ukichangia utachangiwa milele, watakuchangia siku mbili tatu iishe. Na pesa yenye unatumia na watu tena tumia vizuri. Hiyo pesa unatumia na waseia, tumia vizuri. Hii ni media na isawigi. Hao watu ndio watakuja kuambia tulikutumia sana. We sasa wacha kushinda ukitulilia, jipange na hiyo yenye uko nayo. But wacha kushinda ukidanganya watu ati nilipeana nguo nini zako na sijui nini nini. Wewe hiyo bag yenye ulitoka nayo kwa nyumba, bag kubwa mbili, hizo bag zilibeba nguo zako zile za maana, viatu zako za maana, laptop yangu ukaenda nayo, kamera ukaenda nayo, ukachukua vitu zangu za job zingine. Ndio nirudi zero work. Hata sijui kwenye ulipeleka. Alafu ati umebeba hizo vitu zote ID kushinda kubeba na ulikuwa umeplan from the beginning unataka kuhepa kwangu. Wacha kushinda ukipiga sympathy hapo. So mi Kenya naambia God asante sana hapa penye niko ni wewe uliniombea nikuwe hapo, but si regret na si regret. Kenya nakwambia ni hivi. Hiyo pesa unatumia na watu tumia vizuri. Na watoi wangu hawatasomea ushago. Hawa wangu hawatasomea ushago nikiwa hapana. Na hiyo ndio message yangu kwa leo.